Iko wapi? Uko wapi baba?
Yes, Njoro.
Hey.
Karibu sana.
Eh, kwani uko wapi? Eh?
Sikuoni.
Ai, wewe wacha kunizungusha zungusha bwana. Ah, acha nisimame hapa na wewe ukuje.
Karibu sana.
Unanimaliza mapi hapa kule hapa kule hapa kule.
Ni enjoyment ya shamba, eh? Yes.
Eh, how are you?
Very good.
Ah, thank you, thank you, nimefika.
Karibu sana kwa shamba.
Eh.
Tunaona mimea ready for you.
Eh. Eh, newe.
Ni wewe tu nangojea.
Eh?
Yes.
Ah, thank you. Unajua mimi nakuonanga na naona mambo yako iko safi kabisa.
Yes.
Eh.
Ni energy reloaded.
Hallelujah.
Absolutely.
You are doing wonders. Unatufanya vitu kali safi sana sana sana.
Thank you. Thank you.
Mpaka inabidi una get attention yetu na sisi tunakuja kukuona.
Hapa ni inaitwa the home of climate smart agriculture.
The home of climate agriculture.
Yes.
Eh? The home of
Yes. Climate smart agriculture.
climate smart agriculture.
Yes.
Kipindi ni Kilimo 47 na Manjoro, the place where unapatanga mawaidha mzuri. Kama wewe ni Gen Z, wacha kuuliza kazi iko wapi, tunakuanga nazo, ni vile hatujuangi jinsi ya kuzifanya. Hapa ndio kilimo, tunaongeanga mbele, smartness and of course culture yenyewe ya ukulima ni muhimu sana kwetu. Kumbuka kipindi kinakujia every Sunday kuanzia 6 pale ndani ya TV47 Kilimo 47. Karibu sana, ungana na mimi nikupeleke na design na design. Kwanza kwanza kabisa najua nikuambie kitu moja.
Yes.
Nimekuwa nikisafiri kwingi sana. Nimekuwa nikijionea mambo mengi sana.
Yes.
Na ninakuwa impressed na vile ati ni young generation ukulima.
Yes.
Nataka utuambie ukulima design ile ya wazazi wetu na ukulima hii design ya young generation na technology zinaingiana wapi?
Yes. Yes.
Na ni wapi zinawachania?
Sisi kama Eco Hydroponic Gardens tunasikia we are the home of climate smart agriculture. Tuna focus na kitu inaitwa kuleta paradigm shift, yani kuleta kubadilisha mafikira ya watu instead ya kulima traditional kama wakina Guka na shosho na huko, kwa sababu hiyo haijakuwa very sustainable. Like in Africa ama Kenya kama saa hii, the average age ya mkulima ni 55 years, you can imagine. So 55.
55.
So tunaweza fanya nini to attract Gen Z, the new generation or youth into agriculture? Wewe ni wakili, wewe ni daktari, wewe ni salonist, unatoka ofisi lakini bado wewe on the side wewe ni farmer, especially for urban communities wenye wako tao, ma cities.
Yeah.
Yes.
Hebu kwanza tupatie a short summary about yourself.
Yes.
Na uangalie labda ile kamera ikuambie.
Kwa jina naitwa Daniel Wanderi. I'm the founder and the CEO of Eco Hydroponic Gardens and Exo Aquaponics. And my background is in communication, but I've done a career in IT and robotics, but now nimeventure into agriculture as an innovator in climate smart agriculture.
Ni kumaanisha job ilikosekana kwa ICT, kwa communication, ama tu pia passion yako ilikuwa kwa agriculture?
Yes. Unajua kila mtu ana venture into a career kwa sababu ya kitu inaitwa gratification na returns. Number one, si ati kulikosa jobs za communication ziko, lakini what you get in return sio hujatosheka bado. Na pia IT iko, lakini pia nilikuwa natafuta something unique, idea yenye nitatoa kwa kichwa yangu, I create a solution yenye hata nikikwambia enda utafute, at least I have something unique na ina solve as a real societal problem.
Ulianza hii venture lini?
The journey began 5 years ago, 2020. Unaweza kumbuka kulikuwa na COVID.
COVID.
Yes, COVID-19, kuna lockdown, yes, kuna mamask, kuna lockdown.
Mamask. Kwanza acha nikwambie, unajua mimi niliekangwa ile ilikuwa inaitwa quarantine. Nilikanga 2 weeks.
So imagine quarantine na food itatoka all the way Nyandarua, na kuna bari ya pale Limuru, kuna bari ya Kenol, kuna bari ya pale Machakos. Now the question is, wale watu wengi wako kama wamefungiwa mahali kama Nairobi. So ni kumaanisha kukikuwa na crisis kama hiyo, the first people to suffer ni wenye wako town, na, kwa sababu in such a crisis food will shoot up. That's the main nyanya 50 bob, 30 bob, like food becomes exactly, inakuwa such a crisis.
Very true, very true. Nyanya 50 bob. Sukuma mbili 20.
But going back to Vile tulianzia. Nikikuja kuanzia, I was working as a vice president for a company based in the US, nikifanya mambo ya robotics, dealing with the whole of Africa, kuimplement curriculum ya robotics ya mashule. However, in 2020 nina work virtually online in the US, but locally ninajipata niko na 10 hours in my hands na siendi mahali kuna COVID.
Hauna.
So kitu ikakuja in my mind. Sasa how many like me, they have balconies, wako na rooftops, lakini chakula hawezi endea hata kama wako na mashamba. Nini naweza fanya nitumie balcony yangu, rooftop yangu? And then nikapata inspiration from the Malaysian giants. I mean Asian giants, akina China. China unaenda mall, wako na shamba juu, chini kuna mahoteli, wana harvest juu, wakinini chini. Nikaona most of these developed countries, they develop their own solutions. Ukiangalia kama Malaysia, Singapore, China, because of the big population, wamekuwa innovative, wanalimia their rooftops, their small spaces. Unapata kuna mall, lakini juu kwa hiyo rooftop, instead ya kuweka vitu zingine ama kukuwa empty, hiyo ni shamba. The groceries, the hotels, hiyo ndio ilikuwa motivation. And then nikajikuta, yes,
Ndio ukajikuta sasa ukajua so we can sustain ourselves na chakula ambao.
absolutely yes.
What is hydroponics?
Hydroponics is simply, kuidefine is simply kilimo bila kutumia mchanga, soilless farming, or growing crops without using soil, kulima bila kutumia mchanga. So in hydroponics, one thing unatoa ni mchanga, hakuna kutumia hii mchanga ya kawaida. So tunatumia what is called nutrient solution ama maji peke yake ama growing media. Yes.
Na haya, na hydroponics sababu ukisema ni kilimo, unajua kilimo ni broad.
Yes.
Kuna vitu mingi sana.
Kabisa.
Lakini nataka unitajie mimea commonly hapa ndani ya Kenya ambayo ndio mkulima anaweza fanya kwa hydroponics, sababu labda huwezi panda majani chai, huwezi panda kahawa, huwezi panda mandizi.
Yes. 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 Yes.
So tuambie zile common vegetables or plants ambazo ndio kwa hydroponics.
Yes. Yes.
Umesema growing without the medium soil,
Growing without normal soil.
without normal soil.
Yes. So what happens is any plant yenye haina taproot, you unaweza lima using hydroponics. Lakini kwa system yetu, kwa sababu tuko na specific system yenye ina fit all types of vegetables. Sahii tunafanya more than 20 varieties kutoka sukuma, sukuma matumbo, spinach, cucumber, nyanya, hoho, beetroot, vitunguu, passion fruit, watermelon.
Yes. Watermelon.
Imagine.
Na venye kiki
Tuna hang hiyo kimatunda mahali hivyo.
unaki hold.
Nayo the roots zinaingia kwa tower, alafu unaistake. Inaitwa kustake, unaifunga, unaona kimelon kimehang, itakuwa tu bado.
Oh, ah. Eh.
Yes. Most of the vegetables they can grow anywhere unless kitu kama nyanya ama hoho yenye ukienda kwa the cold areas, mahali kuna baridi sana, zinakuwa zinaaffectiwa na baridi.
Eh.
Lakini pia huko inaweza fanya kama utakuwa na greenhouse. Ndio, unajua kwa greenhouse kuna ile warmth, the temperatures.
You control the temperatures and nini.
So it can do anywhere, but what informs whether environment ni mzuri ama si mzuri ni the variety of crops.
Eh.
Juu hata kama ni nyanya, ukienda kununua unanunua best, unauliza nataka variety ya greenhouse, nataka open field.
Eh. Mhm.
So it can work anywhere.
Okay.
Yes.
Take us to a journey ambapo how do you start now tuseme?
Wacha nikuonyeshe kitu hapa.
Mm.
Unaona hii kitu inaitwa tray propagation. Hii ndio inaitwa propagation tray.
Propagation, yes.
Propagation tray.
Mm.
Sasa hii seedling tunaimeeshea hapa bila kutumia mchanga. So tukienda tukikuletea system ya hydroponics, tunatoa ka seedling. Siona vile kanakaa, si kama kwa nursery ya kawaida.
Eh. Eh.
Inazuia kitu inaitwa transplanting shock. Ndio utaichukua uiweke kwa ile shimo ya system yetu ya hydroponics, ama ni kwa tower garden, ama ni kwa wall garden, kwa pipe.
Mm.
Ukishaiweka hapo inaendelea kugrow na ina mature faster kwa sababu in normal soil hii root ukiing'oa inakatika, inakuwa kitu inaitwa transplanting shock, inakufa kidogo, alafu then ina pick up momentum.
Mm. Eh. Yaanza. So hiyo unakata hiyo shock.
Exactly.
Akia nani?
Yes.
Eh.
Yes.
Eh, so tunai transplant, I mean tunai plant kwa nini?
Tuipeleke kwa tray kama hii, and then ikifika the right level kama hii iko ready kupandwa.
Mm. Mm. Sasa iko tayari.
Kama hii iko tayari kupandwa.
Ehe.
So tukikuletea the tower garden, tutakuja pamoja na seedlings of your choice.
Mm. Mhm.
So ni kuchukua tu na kuinsert kwa the grow hole na ushapanda.
Eh.
That is the only work unahitaji kufanya.
Ile tunahitaji.
Yes.
Kwa hapa Ina take how long? Na sababu sasa hii ni nini hii ni mchanga gani? Umesema si mchanga tunatumia.
Yes. Kwa propagation, kwa kumeesha seedlings, tuko na vitu tatu unaweza tumia. Coco peat ambayo inatoka kwa coconut husk. Na tena kuna vermiculite na pia kuna kitu inaitwa peat moss. Peat moss is ni moss, ni ile mimea inapatikana kwa mawe kwenye mahali kuna baridi. Those are the main growing media za seedlings. Lakini sasa ukitransfer the seedling kwa the tower garden or the system ya hydroponics, kuna kitu inaitwa growing media inaitwa pumice. It is a volcanic rock yenye inatumika kwa kufanya farming.
Oh, so si ati tena hii mchanga ndio bado tutaenda tuongeze ingine pale.
Hapana.
Hii sasa hii tu ilikuwa ya kuhold the seedling.
Ilikuwa tu ya ku propagation, na ni kwa sababu ukiangalia texture yake ina provide the warmth, oxygen and water. Hizo ndio vitu zinahitajika for germination. So inakuwa a very ideal media ya kufanya propagation.
Okay.
Yes.
So kwa hivyo this is now the propagation. Hii yenye naona hapa kwangu yote ni hizi sasa zitaenda ile side ingine.
Yes. Sasa hizi zikifika hii kiwango, ukituitisha say umetaka kuwekewa system kwako, inakuja pamoja na seedlings of your choice. So zikikuwa hapa zinakuanga hapa zikienda kwa different farmers.
Now tutatoka hapa tumeonyeshwa mambo ya propagation and how where we begin with mambo na nini na mambo na hydroponics. Now we want to go to the plant itself ikiwa ndani ya nini, the towers, the hydroponic, na tuambue ile mambo ingine inaendelea pale. Kumbuka kipindi ni nini? Kilimo 47 na Man Njoroge, tuko na nani nani?
Daniel Eco Hydroponics.
Daniel Eco Hydroponics akiwa na sisi hapa akitufundisha mambo mbili tatu. Wacha tuende kwenye break, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Ehe, ay, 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 ay. Brother.
Yes.
Ehe, hii ndio maneno.
Hii ndio maneno.
Hii wanaita nini?
Hii ndio inaitwa Kalikills. Wakenya wameibaptize. Sukuma matumbo sijui walitoa wapi.
Inaitwa sukuma matumbo kwa lugha ya Kenya. Karibu sana from our break, and we are saying uambatane na sisi tukupeleke aste kwa aste, design na design na Gen Z wakianguka nayo na sisi tunaanguka nayo. Kama ni mapangale, mapangale mako mapangale. Mapangale ya kulima, sio mapanga ya kulima watu, ni ya kulima.
Yes.
Tunarudia sana sana, tunasema karibu sana. Wacha sasa tuingie kwenye mmea wenyewe. Give us now this one.
Yes.
How do someone start?
Number one, unahitaji ka space kadogo because you only need 1 square meter. Uweke tower moja. 48 plants.
One, hii sasa hii.
Hii inatumia tu just 1 square meter ni enough upate one tower, 48 plants. So ukiona tu figure out niko na 1 square meter, hiyo ni tower moja. Na hiyo tower moja is very affordable. And then the other thing tunatumia ni volcanic rock.
What is volcanic rock?
Volcanic rock ndio tunaita the growing media. Jina yake yenyewe ni pumice. Sinaona tutumii mchanga. Ndio hiyo.
Hii si ni mawe?
Hiyo ni mawe.
Si ni kokoto ile tu kawaida?
Hiyo sio kokoto ya kawaida, hiyo unachoma. Hii ni volcanic rocks. Unaona ni porous. Iko na porous. Ile tushimo shimo, kwa sababu ya hiyo porosity tushimo shimo inapitisha maji, ina allow oxygen, ina hold mimea in place. Ni kumaanisha alafu inaruhusu permeability, maji kutoka juu kwenda chini. Ukijaribu uweke mchanga hapa ndani itashikana ikiwe kama mawe. So haiwezi teremsha maji kutoka juu mpaka chini.
Wale watu wa fourth floor ndio wanakula tu.
Exactly.
Wa huku chini mtajipanga.
Hawapati kitu yoyote. Yes. So to achieve hiyo uniformity, ukiangalia tower kama hii iko na uniformity kutoka juu mpaka chini kwa sababu zina access the same amount of water.
So approximately how much water per tower per day?
Yes. Per day per tower it uses less than 1 liter to sustain 48 plants.
Na hiyo yote una install.
Kabisa.
Nikikuita sasa wewe unanifanyia hiyo kazi.
Sasa mimi ukiniita, wacha nikuelezee ninakuja na nini. Nitakuja na the tower, that's the pipe itself. Hiyo tower iko na base yake, iko independent from the ground. Ni kumaanisha hawa watu wa tao, unaishi Kasa, umehamia Ronga, unabeba pamoja na garden ya, unabeba shamba yako.
Unabeba shamba. Oh, unajua mtu ako Kisagi hawezi ama na shamba.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Shamba yako ibaki huko.
Yes.
So now this one you can move with it, it is portable.
It's portable. It's portable.
Sasa sisi kwa hii sababu umesema medium sio soil.
Yes.
How do we feed this plant or where does it get its nutrients?
Good. Very good question, kwa sababu watu wananiuliza how zitakuwaje bila mchanga.
Sababu mimi nitakuuliza hii.
Do you know, Njoro, hakuna mmea inakulanga mchanga. Otherwise mahali kumepandwa mti kungekuwa na shimo. Imekula mchanga yote, imemaliza. See, that's kama inakula those physical, kama mimea ina consume those physical soil.
That's a nice one.
So soil kazi yake ni kama media tu.
Kuhold tu.
Kuhold mimea, kuhold nutrients, kuhold oxygen na kuhold mimea in place. Ukijaribu upate alternative, hauhitaji mchanga. Kwa sababu that's why una add manure kwa mchanga ya kawaida. Unaona? Kwa sababu hizo ndio ita provide nutrients. Lakini in our case tumetoa hiyo maneno yote ya mchanga. Yetu nutrients ziko kwa maji. Unaona? Badala ya zikuwe pale tunaweka zikiwa hard manure,
So hizi nutrients unaniambia ziko kwa maji.
ziko kwa maji.
So utaweka kwa maji.
Utaweka kwa maji.
Ile maji inakuja na drip ndio itakuwa imebeba the proteins, the vitamins, what the plant needs ina come in the form of water.
Yes. Exactly. Yes. Exactly. Water, yes.
Okay.
Inaitwa fertilized water. And the sources of nutrients ni wewe ndio unachagua. Kama kwa hii shamba tuko na different sources of nutrients. Tuko na rabbits hapa, tuko na earthworms, tumefanya vermiculture. Tuna harvest vermiculture.
Vermiculture hiyo.
Ni kuculture earthworms, si migunyo, minyongoro, hiyo ni vitu tofauti.
Ehe, vigunyo. Oh, tofauti na
Kigunyo ni si attractive, lakini minyongoro inakaa friendly kidogo.
kigunyo hii ni ile minyongoro iko viti.
Ni ile red wrigglers zinapatikana in a very fertile soil.
Ehe.
Zinatupatia worm tea ama vermiliquid yenye tunatumia bado kwa nini?
Ehe.
Kwa as a source of nutrients.
Ehe.
Na pia bado hold on.
Chicken.
Dairy manure ya ng'ombe, hii manure ya ng'ombe tunaiprocess for 21 days. Inakuwa ya hydroponics bado. Utatumia manure in liquid form now.
In liquid.
Sasa the only difference is in hydroponics iko in liquid, in normal soil, in normal farming iko in solid form.
Iko in solid form. Kwa hivyo hatuendi kwa chemist ama I mean kwa duka, tunatumia hizi vitu zetu organic
Locally available, na kama huna hizo kunazo zenye ni kwa duka water soluble kama huna hizo vitu zote.
ziko kwa duka.
Yes.
What are the advantages za kufanya hii farming ambayo ni urban farming?
Yes. This is the future of agriculture because kwa kila biashara unafanya, even if it's agribusiness, kuna kitu inaitwa cost of production. So hii inakusaidia kucut the cost of production. For example, ndio nipate profit ya 10,000, nilitumia pesa ngapi? Unaona, in this case una cut that cost ya production this way. Hapa hautaweka tractor kwa shamba, no plowing. Hiyo ni budget hautakuwa nayo.
Hiyo umecut.
Hiyo umecut. Completely done. Hakuna weeding.
Weeding.
Finished. Ni kumaanisha all that budget ya weeding is gone. Angalia kama broccoli kabla imachue in 3 months utakuwa umepalilia minimum twice. Hiyo budget hakuna hizo.
Hapa hakuna
Ukivuna this season ndio upande the next season, hakuna land preparation again.
land preparation.
Completely done. So ukifanya hiyo cumulatively, the cost of production ya wewe umetumia njia hii, umetumia pesa kidogo na mwenye amelima kwa mchanga.
Is it viable commercial?
Yes, we actually do a lot of commercial projects because it's about numbers. Ukinunua hizi towers 100 units, it means uko na 4,800 plants. Wewe you are not, wewe sio mtu wa kuchuna ati za kutumia. Wewe already uko kwa biashara. Na si unasikia the advantages, hiyo cost, hiyo labor, kukatia cost, it means it's the best approach kwa ule mtu anafanya commercial project.
Sasa hii ni biashara.
Ni biashara, kilimo biashara.
Hii ni kilimo biashara. Njoro apandi tu za kusosi.
Yes.
Ni nikule na tukule na maneibani.
Si biashara kabisa. Yes.
Na sasa nao tukimalizia interfarming yako, kwa sababu na nimezunguka kwa shamba yako nimeona vitu.
Yes. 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 Yes.
Inawaka aje in the content ya eco farming?
Yes.
Uko na samaki, uko na kuku, zinaingiana aje?
Yes. Sisi tunafanya what is called climate smart agriculture, na huwa tunajaribu kufanya ni kitu inaitwa sustainability. Tunajaribu kukua na ecosystem yenye hakuna kitu inatoka na huko nje. Kama ni nutrients, tuko na rabbit, tuko na earthworms, tuko na fish. So tunajaribu ku create a sustainable system, an ecosystem yenye Vitu zina depend with each other. Hebu angalia, nitaprune hii broccoli hapa, nipelekee rabbit zifurahie, lakini in return nangojea mkojo, nangojea urine inipe.
Fertilizer.
Exactly. So there is a lot of symbiotic relationship hapa zina happen.
Every farming, every business, everything that we do in life ina challenges.
Yes. Yes, yes.
What are the challenges yenye unaweza ambia prepare mkulima?
Yes.
Watu wa insurance tu ndio wanakuanga waongo. Wanakuleteanga mademu wa supu saa zile wana market. Siku ya kuja kuchukua unakuta na romosto.
Wamebonda.
Jamaa ameniona, amekula ndimu.
Yes. Yes.
Wewe unalipa ama ulipi ama tubebe hii gari yako.
Yes.
Sasa hii yako nayo challenges zake ni gani?
Challenges, the main challenge yenye I've encountered mainly ni hiyo cost of installation. Kwa sababu you see, hydroponics utahave kununua those equipment, kama ni towers, kama ni project unataka kufanya, utahave kununua the initial installation. That's a bit of a challenge kwa sababu inazuia a bit of some people pia kuventure into it. So there is a cost involved. Na kila towers unasikia ni 4,500. So kama unataka kufanya 100, that's 450,000 shillings. So that's one of the main challenges. The other challenge ni misconception. Kuna misconception in the market that in the society that ukimaanisha ni soilless farming ni kama unatumia harmful chemicals. Unaona? Kuna hako ka
Ni GMO.
Oh, bas. Ni GMO.
Utapea macho ingine moja.
Ni chemical, sitakupea cancer. No, that is not the point.
Utazaa mtoto ako na vidole 19.
Yes, that is not the point. So tunajaribu kudemystify hiyo notion ati hydroponics lazima utumie chemicals. Hapana, that is not the case. The other challenge ni sometimes client wanachukua but they don't have that knowledge, hiyo information ya ku manage. So unapata wanakuwa discouraged along the way. But as long as uko na information, you are good to go.
Information.
Yes.
That's why we say information you need. Una need pia ku keep records. When you are doing your farming, keep records.
Yes.
When I planted it, ilikuwa aje, ina behave aje. So that when you go to the agronomist, wanakuambia exactly ni wapi labda ulienda wrong ama ni wapi ulienda. But misconception pia hiyo ya usi expect, usifikirie ati sasa nimepanda sasa mimi utainiona hosi, labda kuna ugonjwa utakupata. Si kusema hivyo ati utapata ugonjwa, lakini kuna vitu ambazo labda mtu amesema nikigrow nini I'm supposed not to. Kwa hivyo ukisikia umesema "Ah, nilidanganywa, niliambiwa hizi ni manini, ni chemical zile tunakula."
Ni chemical. Only that tunalimia juu na bila kutumia mchanga.
No. Kwa hivyo ukiwa na hydroponics, it is called a kitchen garden around you, near you, and always will serve your friends, your neighbors and yourself. Unakula chakula ambayo unajitengenezea. Hii ni kipindi inaitwa Kilimo 47 na Manjoro. I'm going to be taking you to a journey, amazing journey where we have never ventured into. Na tukienda kusoma, tunasoma kuhusu ukulima, smart the way farming, eating healthy and becoming rich as you are doing your hobby. Kilimo 47 hadi wiki ijayo, Man Njoroge, mimi nakuambia sina mengine ila ngojea kipindi ambacho kinakuja, itakuwa moto kama pasi ya makaa. Tuonane.